Usiku wa kuamkia Disemba 20 umefanyika uzinduzi wa duka la binti mwenye miaka 20 ambaye ameamua kufanya mauzo ya nguo na kila asilimia ambayo inapatikanika kwenye uuzaji kwenda kujitolea kwa ajili ya watu ambao wana matatizo ya kansa. Mtoto huyo ambaye pia amepata experience kupitia mama yake aliyekuwa akiuguza mgonjwa wa kansa, ameamua kufanya hivyo kwa lengo la kuisaidia jamii, na katika usiku huo amefanya burudani mbalimbali ikiwemo kufanyika fashion show ambayo mamodo walikuwa wakipita wakivalia nguo hizo na kuonyesha ubunifu wao tofauti tofauti. Kulikuwa na watu mbalimbali wakiwemo wadau, wasanii wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Kusah, lakini pia Dullvani ambaye ni mchekeshaji waliopata nafasi ya kuzungumza na watu, na Kusah alipata nafasi ya kuimba. Tazama hapa namna ambavyo Kusah akizungumza kile ambacho kilimvutia yeye kushiriki kwenye shughuli hiyo, lakini pia Dullvani pamoja na wadau wengine akiwemo muhusika mwenyewe.
Ujue hao ni wanawake, alafu muona wanawake wanafanya na bidii kama hii, lakini tu ukiacha kuuza nguo pia wanasaidia jamii ambayo jamii mimi ndo ninayoishi pia. Lakini ukiacha tu jamii ambayo ni ya wanaume wenzangu, wanasaidia pia na wanawake wenzao na wanaaminisha watu wengi sana. Kuna watu sasa hivi wako nyumbani wamelala, wanaumwa na makansa ya maziwa na nini, wanahisi kama haiwezekani, hawezi kupona tena au kuwa sawa kuishi maisha yao tena, ila wamekaa wanahamasisha, wanawafundisha pia waishi vipi. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa moja nafasi katika kuwa support pia.
Yeah. Sawa sawa. Tutegemee siku moja kumuona Kusah labda naye anafanya hivi kwa upande wake.
Ya sana, mimi kuna vitu nafanya pia japokuwa viko chini ya carpet, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akinijali uwezo mkubwa pia kwenda nikaonyesha, japokuwa kwa sasa hivi ni kidogo, kwa hiyo tunasaidiana chini kwa chini, ila nikiwa mtu anasaidia mtu najisikia faraja kwa sababu naona kama ni nafsi yangu pia. Yeah.
Nimeanza tu kama miaka 5 iliyopita.
Yeah.
From nowhere tu nikajikuta, yani when it comes to clothes I'm just like, na I don't know, I think kipo tu ndani mwangu.
No, yeah.
Nikiamka asubuhi nikivaa hii nguo naona kabisa yani yeah.
Fashionista.
So from there I was like, you know what, I need to focus on this because na nikivaa na feel confident, I was like, yeah.
Sawa, naye alikuinspire?
Watu wengi kina Rihanna, kwa huko nje kina Rihanna, Naomi Campbell, she's one of my role model.
Eh.
I love her to bits. She's from England.
Okay.
And kwa Tanzania kina Wema, kina Hamisa Mobetto.
Okay, sawa sawa. Ushawahi kufanya kazi kama modo?
No, I've never done it before, but iko kwenye plan pia, iko kwenye list zangu ipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ili wazo la kufungua duka limekuja kama biashara au kwa sababu ya upendo wako katika mambo ya fashion?
Lilikuja kama upendo and then later on I was like, you know what, naweza kufanya kama biashara and then biashara pia nataka nisaidie watu. And then ile wazo la kusaidia watu wenye prostate cancer na breast cancer likaja baada ya mimi, hiki ni kitu personal, kuna mtu tunamuuguza na prostate cancer.
Okay.
So from there nilivyoona hizo complication anazopitia, so I was like, you know what, the 5% nitazopata nitaenda kusaidia watu wenye low income ambao wana wagonjwa wenye prostate cancer, because naona kama ingekuwa sisi, sisemi kama sisi tuna pesa nyingi, lakini I'm just trying to imagine familia ambao wanaisha maisha ya tabu, wanawezaje kama hivyo vyakula, kupata vyakula vyenye virutubisho, au sometimes mgonjwa tu anaweza from nowhere anaweza kuumwa, anatakiwa apelekwe hospitali, na kama ni mbali hakuna usafiri. So hivyo, so from there I was like, you know what, I'm gonna put this money kwenye hii project.
Kwa ndo likaja ili wazo.
Na likaja ile wazo ya.
Sawa sawa.
Biashara yake haimnufaishi yeye tu, inanufaisha na jamii nzima. Yaani kwamba ukija kununua kitu hapa, kuna percent inaenda kusaidia watu wengine. Kwa hiyo biashara yake haimnufaishi yeye tu, inanufaisha wagonjwa kama hivyo tulivyosikia, 5% inaenda kwa watu ambao wanaumwa kansa. Kwa hiyo ni vizuri kusapotiana. Niwaambie tu baadhi ya macelebrity kama wakina Uchebe, japo ni baili sana kutoa hela zao, waje hapa kununua nguo kwa ajili ya wanawake zao, kwa sababu ukija kuchangia hapa, Uchebe kama tunavyojua ni mtu wa msikitini msikitini sana.
Kwa hiyo ukija kuchangia hapa pia, ndugu yangu Uchebe, kuna pasenti yako ambayo sio lazima sadaka ukatoe msikitini ama kanisani. Hata unavyosaidia hapo, unavyotoa hapa, kuna pasenti ambayo Mwenyezi Mungu anaihesabu kama sadaka.